Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, natumai wikendi yako inaendelea vizuri. Karibu kwenye makala ya leo ya Dunia Wiki Hii.
Ni makala ambayo yanaandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa za kimataifa.
Ni mengi tuliyokuandalia siku ya leo, ikiwemo taarifa kutoka huko Urusi na Ukraine ambapo mzozo baina ya nchi hizo mbili watokota, huku Urusi ikiwekewa vikwazo baada ya Rais Putin kupeleka vikosi kwenye maeneo ya Lugansk na Donetsk nchini Ukraine.
Pamoja na taarifa hiyo, jamii ya kimataifa imeibua wasiwasi kuhusiana na uamuzi huo wa Urusi, huku China ikitoa wito kwa pande zote kufutilia mbali na kusuluhisha mzozo huo kupitia mashauriano.
Kando na hayo, kibunga kwa jina Eunice chasababisha uharibifu mkubwa barani Ulaya, huku mvua kubwa ikisababisha madhara nchini Brazil.
Na bado tunafuatilia taarifa zinazohusiana na COVID ambapo sasa nchi nyingi zaondoa vikwazo vya kuzuia COVID-19 ila kwa tahadhari, huku idadi ya visa na vifo ikipungua.
Kwa taarifa hizi na nyinginezo, mtazamaji, usiende mbali, dakika ni 30, tuko hapa kukupasha ya ulimwengu.
Bila shaka tuende sawa hadi tamati, usiende mbali.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Na mtazamaji, tunaanzia taarifa za leo huko Ukraine ambapo Rais Vladimir Putin wa Urusi alitia saini maagizo mawili ya kutambua maeneo ya Lugansk na Donetsk mashariki ya Ukraine kuwa mataifa huru.
Putin pia alitia saini mkataba wa urafiki, ushirikiano na usaidizi baina ya Urusi na maeneo hayo pamoja na wakuu wa maeneo hayo. Alisema kuwa Urusi imetekeleza kila juhudi kuhifadhi uhuru wa Ukraine kwa kupinga utekelezaji wa mikataba iliyoafikiwa mwaka 2015 jijini Minsk nchini Belarus, lakini juhudi zake hazijafanikiwa. Alikariri kwamba mzozo kuhusiana na usalama barani Ulaya ulitokea kufuatia hatua ya shirika la NATO ya kujumuisha nchi za eneo la mashariki na hivyo kupoteza imani ya Urusi. Alisema kuwa shirika la NATO linakaribia kukubali wanachama wa Ukraine na baadaye kujenga vituo vyake nchini humo na hivyo kuzidisha tishio la kijeshi kwa Urusi kulingana naye. Alisema kuwa nchi hiyo ilitaka ihakikishiwe usalama wake na Marekani na NATO, lakini ombi hilo likapuuzwa na hivyo ni sharti nchi hiyo ichukue hatua za kuhakikisha usalama wake. Baada ya kutambua maeneo hayo mawili kuwa huru, Putin aliagiza majeshi ya Urusi yahakikishe amani kwenye maeneo hayo aliyoyarejelea kuwa nchi. Maeneo hayo ya Lugansk na Donetsk yalitangaza uhuru wao kufuatia kura iliyopigwa wakati wa vita baina ya maeneo hayo na Ukraine mwaka 2014, lakini Ukraine ilikataa kutambua hatua hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Pamoja na taarifa hiyo, jamii ya kimataifa imeibua wasiwasi kuhusiana na hatua ya Rais Vladimir Putin ya kutambua maeneo mawili kuwa jamhuri huru mashariki ya Ukraine, huku wito ukitolewa wa kusuluhishwa kwa mzozo huo kwa njia ya amani.
So today, I'm announcing the first tranche of sanctions to impose cost on Russia in response to their actions yesterday. These have been
Rais Joe Biden wa Marekani alitangaza awamu ya kwanza ya vikwazo dhidi ya Urusi baada ya nchi hiyo kupeleka vikosi vyake katika maeneo ya Lugansk na Donetsk. Alitaja hatua hiyo ya Urusi kuwa mwanzo wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Biden pia alisema kuwa mradi wa gesi baina ya Urusi na Ujerumani pia umesitishwa na kwamba Urusi itaongezewa vikwazo zaidi. Vilevile alisema kuwa vikosi vya Marekani vilipelekwa kwenye mataifa ya Estonia, Latvia na Lithuania ambayo ni wanachama wa shirika la NATO na yanapakana na Urusi. Alisema kuwa Marekani haina nia ya kupigana na Urusi ila itatimiza majukumu yake kwa shirika la NATO. Naye Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alisema kuwa nchi yake inaihimiza jamii ya kimataifa kuandaa mashauriano ya dharura kuhusiana na uamuzi huo wa Urusi. Alisema kuwa nchi yake imejitolea kuhakikisha suluhu ya amani na kidiplomasia kwa mzozo huo unaoendelea. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliibua wasiwasi kuhusiana na uamuzi huo wa Urusi, akitoa wito wa suluhu ya amani kwa mzozo mashariki ya Ukraine kuambatana na mikataba iliyoafikiwa jijini Minsk, Belarus. Na viongozi wa Muungano wa Ulaya walisema wataiwekea Urusi vikwazo kufuatia hatua hiyo ya Putin.
Our position on the Ukraine issue is consistent.
Na wizara ya mashauri ya nchi za kigeni wa China ilitoa wito wa utulivu na kusuluhisha mzozo kuhusu Ukraine kupitia mashauriano. Naye Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz alisema kuwa mzozo huo unafaa kusuluhishwa kwa njia ya kidiplomasia. Mikataba ya Minsk iliyoafikiwa mwezi Septemba mwaka 2014 na mwezi Februari mwaka 2015 inabainisha hatua za kukomesha mzozo baina ya vikosi vya serikali ya Ukraine na makundi yanayojihami huko Donbas.
Tusonge mbele mtazamaji, kimbunga kwa jina Eunice kimesababisha uharibifu mkubwa nchini Poland na Uholanzi. Tazama.
Nchini Poland, kimbunga hicho kilisababisha vifo vya watu wanne huku wengine sita wakijeruhiwa na zaidi ya familia 400,000 kuachwa bila nguvu za umeme. Kadhalika, paa za zaidi ya majengo 5,000 ziliharibiwa kote nchini humo. Na nchini Uholanzi, watu watatu waliaga dunia baada ya kuangukiwa na miti katika eneo la Amsterdam. Ajuza mmoja aliyejeruhiwa vibaya baada ya kuangukiwa na mti alilazwa hospitalini. Kimbunga hicho kiliangusha miti mingi na kusababisha misongamano mikubwa barabarani. Yamkini safari 350 kati ya 1000 za ndege zilifutiliwa mbali. Vilevile shirika la reli lilisitisha safari kadhaa za treni. Na mjini Hague, sehemu ya paa la uwanja wa klabu cha soka cha ADO Den Haag iliharibiwa na kimbunga hicho. Na katika nchi jirani ya Ubelgiji, kimbunga hicho kimetajwa kuwa janga baya zaidi kuwahi kutokea nchini humo katika muda wa miaka 30, huku ikisababisha uharibifu mkubwa na kifo cha mtu mmoja. Sehemu ya paa la uwanja wa ndege wa Zaventem jijini Brussels iliharibiwa na kuvuruga safari za ndege. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Israel ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Naftali Bennett alisema kuwa hivi karibuni Iran huenda ikatia saini mkataba mpya wa kinyuklia na nchi zenye uwezo mkubwa duniani, ingawa mkataba huo utakuwa hafifu kuliko ule wa awali.
Rejelea mashauriano yaliyofanyika jijini Vienna, Austria, baina ya Iran na mataifa yenye uwezo makubwa duniani, Bennett aliwaambia mkutano wa kila wiki wa baraza la mawaziri kwamba mashauriano hayo yanaendelea kwa haraka. Alionya kwamba kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya Iran kutaipa nchi hiyo pesa zaidi za kuunda silaha. Alisema kwamba Israel iko tayari kulinda usalama wa raia wake katika hali yoyote ile. Vile vile, waziri wa ulinzi wa Israel Benny Gantz alihutubia kongamano kuhusu usalama iliyofanyika jijini Munich, Ujerumani, na kuhimiza jamii ya kimataifa kutumia mkataba huo mpya utakapoafikiwa kuimarisha uchunguzi wa mpango wa kinuklia wa Iran. Israel imekuwa ikipinga mkataba wa kinuklia iliyoafikiwa mwaka 2015 ambao iliwezesha Iran kuondolewa vikwazo vya udhibiti wa mpango wake wa kinuklia. Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliondoa nchi hiyo kwenye mkataba huo mwezi Mei mwaka 2018 na kuirejeshea Iran vikwazo, hali iliyoifanya Iran kukoma kutii baadhi ya masharti ya mkataba huo mwaka mmoja baadaye na kuendeleza mpango wake wa kinuklia. Tangu mwezi Aprili mwaka uliopita, awamu 8 za mashauriano zimeandaliwa jijini Vienna baina ya Iran na pande zilizosalia zikiwemo Uingereza, China, Ufaransa, Urusi na Ujerumani, huku Marekani ikihusika kwenye mashauriano hayo kwa njia isiyo ya moja kwa moja ili kufufua mkataba huo wa kihistoria. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Reli ya kisasa iliyojengwa na China baina ya jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia na Djibouti imesifiwa sana kwa kufanikisha utangamano na ustawi wa kanda.
Wakati wa warsha kuhusu muundo msingi wa reli, washiriki wakiwemo maafisa na wataalam huru walijadili jinsi reli hiyo ya kwanza ya kielektroniki kati ya nchi mbili barani Afrika ilivyochangia katika utangamano wa kanda na kuimarisha hali ya maisha ya jamii za maeneo inakopitia. Reli hiyo ya kielektroniki ya Ethiopia hadi Djibouti iliyojengwa na shirika la uhandisi wa reli la Uchina na shirika la ujenzi na uhandisi la Uchina ndiyo ya kwanza kuwahi kujengwa kati ya nchi mbili barani Afrika. Waziri wa uchukuzi nchini Ethiopia, Dagmawit Moges, alisema kuwa reli hiyo ya umbali wa kilomita 752 ambayo ni mradi wa ushirikiano wa mpango wa biashara na muundo msingi inaashiria maazimio ya mataifa ya bara Afrika ya kuimarisha biashara huru barani humo kwa kuimarisha uunganishaji wa muundo msingi miongoni mwa mataifa ya bara Afrika.
While building our prosperous Ethiopia, We will engrave in a cornerstone of friendship the unreserved support we receive from our sister country, China, in turning our dream of having a modern standard gauge railway line to reality.
Waziri wa fedha nchini Ethiopia, Semereta Sewasew, alikariri jukumu la Uchina katika kuunga mkono azma ya ustawi wa nchi za Afrika kwa njia zinazonufaisha pande zote mbili. Naye balozi wa Uchina nchini Ethiopia, Zhao Ziyuan, alisema mradi huo umepiga hatua kubwa tangu kuanza kutekeleza shughuli zaidi ya miaka 4 iliyopita. Reli hiyo imebuni nafasi nyingi za ajira huku zaidi ya wakazi 4,000 wakiwa wameajiriwa kufikia sasa.
Tukiangazia hali ya COVID-19 duniani, nchi na maeneo mbalimbali yameendelea kulegeza baadhi ya kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa huo, ila kwa tahadhari kufuatia kupungua kwa visa vya maambukizi na vifo.
We will end the legal requirement to self-isolate following a positive test. We will end routine contact tracing and no longer ask fully vaccinated close contacts and those under 18 to test daily for 7 days. And we will remove the legal requirement for close contacts who are not fully vaccinated to self-isolate.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alitangaza kwamba vikwazo vyote vya kuzuia msambao wa COVID-19 vimeondolewa nchini humo. Zaidi ya asilimia 91 ya raia wa nchi hiyo walio na umri wa miaka 12 na zaidi wamepata dozi ya kwanza ya chanjo, huku zaidi ya asilimia 85 wakipata dozi ya pili na zaidi ya asilimia 66 wamepata dozi tatu. Na nchini Uhispania, wananchi hawahitajiki tena kuvalia barakoa kwenye maeneo ya wazi, ingawa wengi bado wanaendelea kuzivaa. Na serikali ya Kuwait iliamua kulegeza vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19 na kuruhusu kurejelewa kwa kongamano, hafla, harusi, mikutano na tamasha kwenye maeneo wazi au ya ndani. Na vikwazo vya kuzuia kuenea kwa COVID-19 vimeondolewa kwenye majimbo mawili yenye idadi kubwa zaidi ya watu nchini Australia, huku visa vya maambukizi vikiendelea kupungua. Maeneo ya burudani yamefunguliwa kikamilifu katika majimbo ya Victoria na New South Wales, huku pendekezo la watu kufanyia kazi nyumbani pia likiondolewa. Na Israel ilisema kuwa kuanzia tarehe mosi mwezi ujao itafungua mipaka yake kwa watalii wote, wakiwemo wale ambao hawajapata chanjo. Na nchini Uholanzi, kanuni ya kutokaribiana iliondolewa, huku makavazi, mikahawa na maduka yakiruhusiwa kufunguliwa hadi usiku wa manane. Na Ireland itaondoa kanuni za kuvalia barakoa kwenye maeneo ya ndani na kwenye magari ya uchukuzi wa umma kuanzia tarehe 28 mwezi huu, kwa mujibu wa serikali. Na Jordan ilitangaza hatua ya kulegeza kanuni za kuzuia kuenea kwa COVID-19 kuanzia tarehe mosi mwezi ujao, ambapo wasafiri wanaowasili nchini humo hawatahitajika kuthibitisha kwamba hawana ugonjwa huo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala ya leo mtazamaji, usiende mbali, kwani sasa tuelekea kwenye mapumziko. Tukirejea ni taarifa zaidi.
Bila shaka mtazamaji, wewe usiende mbali, manake tunazo taarifa lukuki kutoka kila maeneo ya humu duniani. So dakta, hii unaitizama ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Haya ni makala ya pili ama ni awamu ya pili ya makala haya ya leo. Karibu tena.
Huko Sudan, ndege za jeshi la Misri zilisafirisha tani 120 za dawa na vifaa vya kimatibabu zilizowasilishwa na vikosi vya jeshi la Misri kwa raia wa wanajeshi wa Sudan.
Ndege hizo zilialikwa kwenye uwanja wa ndege za jeshi la wanaanga jijini Khartoum na mkuu wa majeshi wa Sudan Jenerali Mohamed Osman Al Hussein, balozi wa Misri nchini Sudan Hossam Eissa na maafisa wa balozi wa Misri jijini Khartoum.
Al Hussein alikariri uhusiano thabiti baina ya nchi hizo mbili katika sekta zote, huku akishukuru serikali na raia wa Misri kwa mchango huo.
بين مصر وشقيقتها السودان.
Naye balozi wa Misri nchini Sudan, Hossam Eissam, kwa upande pia alikariri uhusiano wa kirafiki baina ya nchi hizo mbili. Alipongeza ufanisi mkubwa katika ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, akisema msaada huo ni jukumu la pamoja baina ya raia wa nchi hizo mbili za bonde la Nile.
Tukisonga mbele mtazamaji, Misri ilishtumu majaribio ya Israel ya kuwaondoa Wapalestina kwenye makazi yao katika eneo la Sheikh Jarrah na kubadili utambulisho wa Jerusalem Mashariki.
Kwenye taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni, Misri ilisema inafuatilia visa vya ghasia kwenye eneo la Sheikh Jarrah, ikisema kuwa Wapalestina wanakabiliwa na uchokozi na mashambulizi ambayo yanazidisha taharuki jijini Jerusalem. Taarifa hiyo ilikariri kwamba vitendo vya Israel dhidi ya Wapalestina vinakiuka maazilio halali ya kimataifa na hivyo ni sharti Israel ikomeshe ubomoaji wa nyumba na utoaji ardhi kwenye ukingo wa magharibi ya mto Jordan na Jerusalem Mashariki. Kadhalika, taarifa hiyo ilikariri kwamba hali hiyo ya Israel ya kuchukua hatua bila kushauriana hutatiza fursa za kuafikia suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili na kupatikana kwa amani katika kanda hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Ndilai.
Tuelekee huko Beijing. Mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu yaliyotoa fursa kwa wanariadha mashuhuri duniani kudhihirisha ubingwa wao na pia kubainisha juhudi za China za kuandaa hafla salama ya kimataifa kwa mujibu wa wataalamu wa kimataifa.
Despite the fears about how the COVID-19 situation could be controlled, they have been able to show that it is indeed possible to.
Mchanganuzi wa michezo nchini Kenya, Milton Nyakundi, alisema kuwa licha ya hofu kuhusiana na hali ya janga la COVID-19, China ilidhihirisha kwamba inawezekana kuandaa mashindano ya kimataifa kwa njia salama na pia inayohifadhi mazingira. Naye msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa China, Wang Wenbin, alisema kuwa mashindano hayo yaliimarisha juhudi za kuleta amani na umoja duniani. Alisema kuwa hali ya wanariadha kutoka sehemu mbalimbali duniani kuheshimiana na kutakiana kila la heri ni jambo la kutia moyo. Alisema kuwa China iko tayari kuendelea kushirikiana na jamii ya kimataifa kuimarisha mashindano ya Olimpiki na kuleta hali bora ya baadaye kwa wanadamu. Na vijana nchini Cambodia walisifu maandalizi ya mashindano hayo kwa njia salama, wakisema hafla hiyo imeleta amani, umoja na ushirikiano wa kimataifa.
Jumba la kisasa la mikutano ambalo ujenzi wake ulifadhiliwa na China nchini Zambia litabadilisha sekta ya mikutano, kongamano na maonyesho nchini humo.
Asilimia 87 ya ujenzi wa jumba la kimikutano ya kimataifa la Kenneth Kaunda katika jiji kuu la Zambia, Lusaka, umekamilika, huku mwanakandarasi akisema kuwa litakuwa tayari kukabidhiwa kwa serikali mwezi ujao, hii ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya tarehe ilivyotarajiwa, kwani shughuli hiyo ilipangiwa mwezi Aprili mwaka huu. Kampuni ya kimataifa ya Kichina ya Jiangsu inayojenga jumba hilo ilisema kuwa ujenzi wa jumba hilo lililo na vifaa vya kisasa utaiwezesha Zambia kuandaa mikutano mikubwa. Ingawa jumba hilo linanuiwa kutumiwa kuandaa kongamano la mwaka huu la Muungano wa Afrika, litakuwa na manufaa zaidi, huku sekta ya utalii ikitarajiwa kunufaika zaidi kupitia uhudhuriaji kongamano. Ujenzi wa jumba hilo unaimarisha zaidi uhusiano baina ya nchi hizo mbili na pia mahusiano baina yake na raia wake. Mradi huo umeletea nchi hiyo manufaa ya kiuchumi, huku zaidi ya nafasi 500 za ajira za pamoja kwa moja zikibuniwa, huku sekta nyingine kama vile wawasilishaji bidhaa na huduma zikinufaika kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Wafanyikazi wa Kichina wanawafunza wenzao wa Zambia ujuzi ambao utanufaisha nchi hiyo ya Kiafrika. Ujenzi wa jumba hilo ambalo chumba chake kikuu cha mikutano kitaweza kukaliwa na takriban watu 4,000 ulianza mwaka 2020. Rais Hakainde Hichilema wa Zambia akiongea wakati wa kikao cha 35 za Baraza la Muungano wa Afrika nchini Ethiopia alisema kuwa nchi yake iko tayari kuandaa kongamano la ushirikishi la muungano huo mwezi Julai mwaka huu. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Na nchini Misri, maonyesho ya dhahabu na vifaa vya urembo yaliandaliwa jijini Cairo, Misri, ili kutangaza azma ya nchi hiyo ya kuwa kitovu cha uchimbaji madini ya dhahabu. Jione.
Maonyesho hayo ndiyo ya kwanza ya kibiashara kuhusu dhahabu na vifaa vya urembo. Yalivutia zaidi ya kampuni 30 ya utayarishaji na utekelezaji biashara ya dhahabu kutoka nchini Misri na pia wahunzi na watengenezaji vifaa vya dhahabu. Maonyesho hayo yaliyofadhiliwa na serikali ya Misri pia yalikuwa fursa ya kipekee ya kibiashara na uwekezaji wa sekta ya dhahabu katika eneo la Mashariki ya Kati barani Afrika. Waziri wa biashara na viwanda nchini Misri, Nevine Gamea, alisema kuwa kiwango cha dhahabu inayochimbwa kwenye timbo kuu la sukari nchini humo kimefikia tani milioni 15.8 na kinatarajiwa kuongezeka kufuatia kuzinduliwa kwa mradi wa uchimbaji madini hayo kwenye jangwa la Mashariki. Alisema kuwa serikali inanuia kujenga kiwanda cha kwanza cha kusafisha dhahabu inayochimbwa nchini humo na katika nchi nyingine za Mashariki ya Kati ya Afrika, tofauti na ilivyo sasa ambapo madini hayo hupelekwa kwenye viwanda vya usafishaji nchini Uswizi na Kanada. Serikali ya nchi hiyo pia imetekeleza juhudi za kuimarisha sekta ya dhahabu kwa kuanzisha eneo maalum la kutayarisha na kufanya biashara ya madini hayo katika jiji kuu la kiutawala. Eneo hilo litakuwa na karakana 400 za uzalishaji dhahabu, karakana 150 za kielimu na chuo cha mafunzo ya kiufundi. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Afghanistan ambapo duka moja la uokaji mikate lilianzishwa jijini Kandahar nchini humo ili kubuni nafasi za ajira kwa wanawake wanaokumbwa na umaskini.
Wanawake jijini Kandahar wamekuwa wakikabiliwa na hali ngumu za kiuchumi, hasa wajane waliopoteza waume zao ambao walikuwa wakiwatafutia riziki kufuatia vita vilivyodumu kwa miongo miwili. Baadhi ya wanawake hao walikuwa wakiomba zaka barabarani, lakini wakapata fursa za kazi katika duka hilo. Duka hilo lilianzishwa na kampuni moja ya kibiashara katika eneo hilo. Kampuni hiyo ilisema inaamini kwamba kubuni nafasi za ajira kwa watu maskini huenda kukasaidia kupunguza viwango vya umaskini katika jimbo la Kandahar na nchini Afghanistan kwa jumla. Duka hilo kubwa lililo katika jiji kuu la jimbo la Kandahar kusini mwa Afghanistan limeajiri wanawake 50. Jumla ya mikate 5,000 huokwa kila siku kwenye duka hilo. Hii ni mara ya kwanza kwa kampuni nchini humo kuanzisha mradi wa kuleta mapato katika jiji la Kandahar ambalo limeathirika vibaya kutokana na mapigano yaliyozuka baada ya vikosi vikiongozwa na Marekani ambavyo vilikuwa vimedumu nchini humo kwa miaka 20 viliondoka. Kufuatia kuondoka na kushindwa kwa jeshi la Marekani nchini humo mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka uliopita, Marekani iliwekea vikwazo utawala wa kundi la Taliban na kusitisha mali ya thamani ya zaidi ya dola bilioni 9 za Marekani za Benki Kuu ya Afghanistan, hali iliyosambaratisha uchumi wa nchi hiyo iliyoathirika vibaya kutokana na vita. Ripoti za mashirika ya kutoa misaada zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 22 kati ya wote milioni 35 nchini Afghanistan wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, lakini duka kama hilo la kuoka mikate linaleta matumaini kwa wengi.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii siku ya leo, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia siku ya leo.
Bila shaka ni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua unapokea taarifa za kimataifa.
Asante kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Lemoka.